Wanaume, sasa mimi naongea sana kwa wanaume, sio sasa mimi mwanaume, wanawake. Wanawake nyinyi wanawake mnaoniangalia hapa msikie vizuri. Wapeni wanaume wenu wafurahie. Wewe ulipokubali kuolewa na huyo baba, maana yake ulisema kama Biblia inavyosema, mwili wako sasa sio wa kwako, ni wa huyo baba, na mwili wa baba sio wa kwake, ni wa kwako. Sasa wewe unapokuwa unabana mapaja yako, unategemea nini kitokee? Ndio ile imesema msije mkafanya shetani akawajaribu. Shida moja au bahati mbaya moja kwa wanaume kwenye mambo ya sex, wanajaribiwa haraka sana, haraka sana. Kwa hiyo mtu anayejua kulinda goli, wanawake mnielewe vizuri, ukitaka kulinda goli lako vizuri, hebu mpe baba arizike.